Bana, usiku wa jana mida ya saa 3 hivi kuelekea saa 4 kuna video mbalimbali zilisambaa sana usiku wa jana, na kuna baadhi ya watu walisema maneno mengi sana baada ya kutazama video hizi zikimuonesha Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwa pamoja pale mezani, wanakuwa na good time, wanacheza vizuri kabisa. Na unajua mara nyingi sana sisi hatuamini kwamba ma ex kwa marafiki. Unajua kwa hapa Tanzania ukiachana ex wako basi moja kwa moja kila mmoja anaendelea na maisha yake na kila mmoja anakuwa hatafutani na mwenzake na hawawasiliani vizuri. Lakini ex wa Diamond Platnumz pamoja na Zari kiukweli kabisa unatushangaza kwa sababu kuna muda wanagombana na kuna muda wanapatana na vitu kama hivyo. Na of course kama unakumbuka vizuri, mwaka jana mwezi wa 4 hivi Diamond Platnumz pamoja na Zari waligombana kwa maneno makali sana baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba hata leo hii akiamua kwamba arudiane na Zari, Zari yuko tayari. Sasa Zari aliposikia hayo maneno alimtukana sana Diamond Platnumz, akasema kwamba hauna hadhi ya kuwa na mimi. Aliongea vitu vingi sana, lakini sasa hivi wamerudi kwa pamoja na wanawasiliana vizuri kabisa. Na sasa jana kuna huyu sister mmoja nilimtazama anaangalia video hizi za Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwa pamoja, na huyu dada akasema maneno yafuatayo. Akasema hivi, Zuchu anajisikiaje kumtazama Diamond Platnumz leo hii ameenda kwa Zari nyumbani kwake pale, na pengine anaweza kalala pale nyumbani kwa Zari. Sasa Zuchu atajisikiaje kuona video hizi hapa za Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanaimba kwa furaha kabisa, wakiwa wana furaha sana. Sasa watu wengi wakasema jamani, Zuchu ni mtu ambaye anapitia maumivu makali sana. Mara nyingi sana inakuwa ni ngumu kumwona mpenzi wako anaenda kukutana na ex wako. Hilo ni jambo ambalo kibinadamu inakuwa ni jambo gumu sana. Lakini pia just imagine kwamba Shakibu pia ni hali gani ambayo anapitia kuona kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yupo nyumbani kwa Zari mule ndani, na mara nyingi sana Diamond Platnumz akiingia mule ndani basi moja kwa moja Shakibu lazima apishe na Diamond Platnumz aingie mule ndani. Unajua sasa hivi mara kwa mara Zari anakuwa na Shakibu, lakini jana Shakibu tumemwangaza sana, tumetazama huku na huku hatujamuona Shakibu, na pengine aliambiwa aondoke ili Diamond Platnumz aingie mule ndani. Sasa mahusiano haya ni mahusiano ya kuumiza sana, ni mahusiano ya maumivu sana. Sasa watu wengi wanasema hivi, kwa nini wasirudiane tu Diamond Platnumz pamoja na Zari warudiane, alafu Shakibu na Zuchu sasa watafute njia mbadala za wao kuendelea na mahusiano na watu wengine na vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi watu wengi washaanza kumshauri Zuchu kwamba Zuchu itabidi utafute mwanaume mwingine. Lakini pia Shakibu inaonekana ni mtu ambaye pengine hajatulia, ana mtu wake wa pembeni, basi aendelee na huyo mtu wake, alafu huku sisi watu wachie sasa Zari pamoja na Diamond Platnumz tuone itakuwaje, kwa sababu just imagine kwamba video hizi zilipoanza kusambaa siku ya jana, kila mmoja, kila Mtanzania kiukweli kabisa alifurahi kumuona kwamba Diamond Platnumz yuko na Zari na vitu kama hivyo. Lakini shida inakuja kwa Shakibu pamoja na Zuchu, na watu wengi wanasema watu hao kwa sababu wanapitia maumivu makali sana kumuona Diamond Platnumz pamoja na Zari, basi wao waweze kusonga mbele na watafute wapenzi wao ambao watawafaa wao. Basi hebu niambie, unamshauri nini Zuchu? Unamshauri nini Shakibu baada ya video hizi za Zari pamoja na Diamond Platnumz? Kwa sababu kuna wengine wanasema ni lazima Diamond Platnumz akikutana na Zari wanaweza kukumbushia kama mtu na ex wake. Unajua hili ni jambo la kawaida kabisa, na msanii Diamond Platnumz pia ni binadamu, lakini pia Zari pia ni binadamu, pengine ana hisia bado na Diamond Platnumz, na kukumbushia inaweza ikawa ni jambo la muhimu zaidi. Basi hebu niambie, ukiwa na mahusiano na mpenzi wako sasa hivi alafu ukakutana ex wako, je, kukumbushia ni jambo ambalo linaweza kutokea au inakuwaje? Hapo chini tukutane kwa pamoja, utasimulia hadithi yako ya hapa na pale. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Asante sana.